Nafasi. Kila mtu anashindania nafasi yake. Kila mtu anataka kuwa juu. Amen.
Amen.
Wewe unashangaa, mimi mbona vipofu walikuwa hawaoni? Mbona viziwi hawajasikia? Huyu mbona viziwi anasikia nini? Huyu kweli huyu. Mbona mimi niko gerezani hadi kunitoa? Huyu ni Yesu kweli? Yesu si angenionea huruma, mimi naenda kukatwa kichwa. Na bado Yesu akamwacha gerezani na akakatwa kichwa. Mwambie jirani, ukiukimbia wokovu ukajifanya mjanja mjanja, Yesu anaweza akakuacha na ukakatwa kichwa huko nje.
Jirani.
Pigie Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Alimwacha Yohana nabii wake aliyembatiza akakatwa kichwa. Wewe Zaituni, wewe Zaituni. Eti mimi siwezi kuhubiri, mimi sitaki.
Amen.
Unajifanya wewe kanisani ndo mtu fulani. Haleluya.
Amen.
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 Hebu imagine, Yesu alimwacha Yohana aliyembatiza. Yohana, hivi unamjua Yohana? Alikuwa anakula nzige na asali miaka yake yote. Hajawahi kula biriani. Haleluya.
Amen.
Hajawahi, ni nzige na asali maisha yake yote. Haleluya.
Amen.
Nzige na asali maisha yake yote. Na bado Yohana alikuwa hamuelewi Kristo. Huyu ni yeye. Yaani yeye mwenyewe alikuwa anajiuliza, mbona niko gerezani? Mbona haji kunitoa? Yesu anapiga injili, wewe endelea kukaa gerezani. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna makosa mengine ukiyafanya, Yesu utamuita Yesu. Yesu uko wapi? Yupo Yesu. Mbona unitoi? Yupo, anakuona. Ila kuna kitu ambacho wewe umekifanya kujisababishia hilo tatizo wewe mwenyewe. Let's say umemtukana rais sasa hivi, umemtukana. Alafu umewekwa ndani. Wewe umetaka, umeyataka. Pigie Yesu makofi.
Amen.
Kuna mtu mwingine anaweza akafanya makosa kwa sababu ya mwamvuli wa Kristo. Unaitukana serikali kwa sababu ya mwamvuli wa Kristo. Wewe umetaka mwenyewe. Alafu ukiwekwa ndani unalia, jamani wanatuonea. Wanakuonea nini? Haleluya. Amen. Sheria zimewekwa, itifaki zimewekwa ili watu wazifuate, lakini wewe hujataka kuzifuata.
Amina.
Kumbe vitu vingine vinahitaji maarifa yako wewe binafsi.
Amina.
Pigie Yesu makofi. Amen. Kuna makosa ambayo Yohana aliyafanya.
Amen. Amina. Amen.
Alitoa unabii sehemu ambayo hataki kutoa unabii. Haleluya.
Amen.
Baada ya hapo akawekwa ndani. Yesu yupo, hayupo? Yesu yupo. Ila hakwenda kumtoa. Ndio hicho ambacho kilimfanya Yohana, hivi kweli ni yeye? Akiangalia ile miujiza tofauti na yeye anavyofanya. Akiangalia yuko ndani kwenye kifungo. Na kuna watu wapo makanisani, nakwambia hichi kitu. Amekuja ili apone vidonda vya tumbo, hajawahi kupona mpaka leo. Anajiuliza mara mbili mbili, hivi kweli Yesu yupo? Yupo. Sasa mbona haniponyi? Hataki sasa. Muda bado utamlazimisha. Pigie Yesu makofi.
Amina.
Haleluya. Muda bado.
Amen.
Yeye ni Mungu yule jana, leo na hata milele.
Amen.
Amekuponya atabakia kwa Mungu, hajakuponya atabakia kwa Mungu.
Amina. Amen.
Yaani nilikuwa nazungumza na watu wa TikTok, kaambia hivi, namfuata Yesu kwa sababu nampenda.
Amina.
Mimi mwenyewe na matatizo kibao tu.
Amina. Yes.
Na mengine bado hajanifanyia. Kwani nina gari mimi? Aya, mbona bado namfuata? Nampenda. Ingekuwa sababu ni gari ningeshamwacha.
Amen. Yes.
Kuna njia nyingi za kupata mafanikio, ningeenda kutafuta huko.
Amina. Amina. Yes.
Haijalishi umepona kichwa, hujapona kichwa, Yesu ni baba yako tu.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Yesu atabaki kuwa baba yako tu. Hichi ndicho kilichokuwa kinamchanganya Yohana.
Amina.
Huyu ni mbona sasa sitoki gerezani? Mbona haji kunitetea? Mbona haijatokea kama ya kina Paulo? Haleluya.
Hallelujah.
Pigie Yesu makofi. Endelee mbele. Zabarabaskata maharias. Ndio.